Kikubwa ni wapongeze, mpo katika hatua nzuri ya kazi. Mngekuwa kwenye hatua mbaya ningewaambia kwamba mpo kwenye hatua mbaya na mnanikwaza, lakini mpaka hapa ilipofikia na ahadi ya tarehe 4 mwezi wa 12, wiki moja kutoka sasa, ni imani yangu kwamba hili jengo litakuwa limefanyaje, limekamilika na litakuwa tayari kwa ajili ya kupokea wanafunzi ambao mtawapangia hizo nafasi mwezi wa kwanza. Kwa hiyo niwapongeze. Ziara yangu ni kuja kukagua majengo, kuangalia fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa. Ndio ziara kubwa ninayoifanya. Maeneo wanayofanya vizuri na wapongeza. Maeneo wanayofanya vibaya tunawaambia ukweli na kuwakumbusha wajibu wao waweze kutimiza kwa wakati. Na wale watakaoshindwa kutimiza tutawachukulia hatua za kiutumishi. Na hatua za kiutumishi ni pamoja na kuwavua vyeo vyao, sio kumuonea mtu. Kuchukua hatua sio kumuonea mtu. Tutawachukulia hatua ili hatuna mdhaa nalo. Ona huu ujumbe uwafikie wote ambao wanafanya hii kazi. Hela ya serikali hususan ya elimu, afya na maeneo mengine, lakini mimi sana sana eneo ninalolisimamia mimi, cheza na hela nyingine zozote, lakini usicheze na hela ya elimu. Hatutakuwa tayari kuona watoto wa Kitanzania ambao wazazi wao hawana uwezo washindwe kukaa katika madarasa bora na ya kisasa eti kisa mtu mmoja au wawili wamehujumu hii fedha. Hatutakubali kwenye hili. Lakini kwa halmashauri ya Bunda hususan Bunda mji mmefanya vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu Mheshimiwa DC, hakikisha madarasa yote tuliyoyatoa katika halmashauri yako yote yanakamilika kabla ya muda. Na nikuahidi kwamba tarehe 17, 18 au 19 mwezi wa 12 nitakuja hapa Bunda kupitia maeneo yote ili kuona kama lile lengo lenu la kimkoa madarasa yamekuwa yamekamilika. Kwa hiyo niwapongeze.